Sababu za kihistoria na wakati mwingine kwa sababu za kielimu, kwamba wanahitaji kuelimishwa zaidi faida za kuwa katika hifadhi ya jamii ili wanapomaliza kuhitimu. Maana kila mwanadamu kuna ile anasema kuna kavu utatumikia, itafika mahala unahitaji kupumzika, kupunguza kutumia nguvu kubwa katika kufanya kazi. Basi hapo ndio umuhimu wa hifadhi ya jamii huwa unajitokeza. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuhamasishana, kuhamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa umuhimu na faida za kuwa katika hifadhi ya jamii. Sisi kama mkoa tumetumia maonyesho haya kama fursa ya kuendelea kusisitiza umuhimu wa hifadhi ya jamii, lakini vile vile umuhimu wa uwekezaji, umuhimu wa uwezeshaji na umuhimu wa kuimarisha sekta hii ya madini. Tumezungumzia sana teknolojia, tumezungumzia science, tumezungumzia vifaa. Wachimbaji wanafahamu faida za kutumia vifaa vya kisasa, faida za kutumia science katika uchimbaji, kwamba unapunguza ule muda wa kutafuta, lakini vile vile unaongeza tija. Tumeona katika mkoa wetu tunachangia sehemu kubwa ya dhahabu. Ukija wachimbaji wadogo wadogo, takwimu zimekuwa zikizunguka kwamba kwa mwaka wanachimba tani 15 kwa nchi nzima, lakini zaidi ya nusu inatoka mkoa wa Geita. Lakini bado haitoshi kwa sababu nyingi inapotea kutokana na teknolojia kuwa duni. Tungependa kukuza teknolojia ili ile 15 tuzidishe mara 3 au mara 4. Na tunaamini tukitumia teknolojia ya kisasa tunaweza tukafikisha tani 50 kwa hao wachimbaji wadogo wadogo, kama tutatumia teknolojia za kisasa, kama tutajua tunachimba wapi, na tutapunguza matatizo mengine ikiwemo lile la uharibifu wa mazingira. Tumeona misitu mingi inafyekwa ili kupata madini. Lakini kama tutatumia teknolojia za kisasa, yule anayechimba anajua anachimba wapi. Kama hakuna madini huna haja ya kuchimba. Kama yako machache vile vile huna haja ya kuchimba, unakwenda zile sehemu ambapo kuna madini mengi. Lakini vile vile kama mkoa tumefikiria kwamba ili kusaidia sekta hii ya madini ya wachimbaji, basi ni kuendeleza shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinawezekana zikawa na faida kubwa zaidi ya madini. Ingawa watu hawaamini kama zipo, kila sekta ina uwezo wa kutoa faida kubwa, inategemea.
Tuongeze sauti. Geita oye! Kina mama tuko hapo majasiri, shupavu, hatuna wasiwasi, kazi inakwenda. Nimepewa jukumu la kuelezea kwa ufupi kwa ajili ya kuokoa muda shughuli ambayo inafanywa na mfuko wa NSSF. Kama tunavyofahamu, mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2018 yaliupa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF jukumu la kuangalia sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Katika kutekeleza majukumu hayo tulipewa kazi kubwa nne. Ya kwanza ni kuandikisha wanachama kutoka katika sekta zote hizo mbili. Ya pili kukusanya michango, kuwekeza na mwisho wa siku kulipa mafao. Nitaenda moja kwa moja, hizo ni kazi za mfuko, lakini nini ambacho tunatoa huduma kwa wanachama wetu? Tuko tayari muda wote kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa ni bora na kwa wakati. Imekuwa ni bahati wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja dunia nzima, na sisi NSSF tumeiadhimisha wiki hii kwa kauli mbiu inayosema huduma bora kipaumbele chetu. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha kwenye banda letu, lakini pia hata kwenye ofisi yetu kupata huduma hizo, si kwa wiki hii tu, hata siku zote zinazofuata. Sisi siku zote tunatoa huduma bora. Hii ni maadhimisho tu. Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora wakati wote, ofisi zote za NSSF Tanzania nzima, za mikoa, wilaya na vituo, tumeweka madawati ya kutoa huduma kwa wanachama. Kazi kubwa zinazofanyika pale ni kusikiliza wanachama, kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia hata kuwasaidia namna gani kama ni wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo, namna gani waweze kufanya ili na wao tuhakikishe kwamba wamelindwa kama jinsi ambavyo dhamira ya serikali imekusudia. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba huduma hizo ni za uwazi na ni za ubora, ofisi zetu zote zina namba za viongozi wa mkoa, wilaya au kituo. Kwa hiyo mwanachama yeyote anapoona kwamba hajaridhika au anahitaji ufafanuzi, anaruhusiwa kupiga hizo simu. Simu zetu zinapatikana masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia NSSF kwa kutambua kwamba sekta binafsi Kwa rasmi, muda mwingi tunakimbizana na kutafuta riziki. Kwa hiyo tumeenda mbele sana kwenye TEHAMA, tumewafikia iwe ni waajiri, wanachama na wadau kwa njia ya mtandao. Waajiri wanaweza kufanya malipo kule waliko, lakini wakapata risiti na hata wakaandikisha wanachama wao wapya. Hii tunahakikisha kwamba hatuli muda wa mwajiri wa yeye kufanya kazi za kumuingizia kipato, lakini pia kuongezea serikali katika ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo hizo taarifa zinapatikana, hatujatenga makundi kwamba wale wa smartphone na hawa ambao wana simu ambazo sio smartphone. Hata simu ambazo sio smartphone tuna utaratibu wa namna gani unaweza kupata huduma zetu hizo kwa simu yako hiyo hiyo. Kwa hiyo ukiwa una, kwa ajili ya kuokoa muda sitoenda kwa undani, karibu kwenye banda letu au kwenye ofisi ya NSSF, au hapa kuna vijana na wanawake wamependeza sana, wamevaa sare kama ya kwangu, unaweza ukawaona wakakusaidia namna gani unaweza kujiunga. La mwisho na la msingi ni kwamba NSSF tunapinga rushwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo popote unapotaka kupewa huduma ukadaiwa malipo yoyote, hiyo sio ofisi ya NSSF na huyo sio mfanyakazi wa NSSF. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunajitahidi, lakini katika kujitahidi vishoga hawakosekani. Tumeweka namba yetu pale ya mtu yeyote ambaye ataona kuna vitendo vya rushwa, akiona hampati kiongozi kwa haraka wa mkoa, anaweza kutumia hiyo namba ambayo ni 0758 210 845. Nyinyi mlioko hapa ni mabalozi, nyuma yenu kuna watu wengi sana. Tunaomba muende mkasisitize hili, sio mimi tu, hii ni kwa ngazi mpaka ya juu kabisa ya mfuko. Tunapinga rushwa kwa nguvu zote, tusaidiane kwa pamoja. NSSF huduma zetu ni bure.
Kuna uchangiaji. Kwa hiyo kazi yetu kubwa kuhakikisha tumekuandikisha kuwa mwanachama, lakini kuna kuchangia. Sasa kwa nini unachangia? Sisi tuko kwenye kundi moja, mimi, wewe na mwenzako tuko kwenye kundi moja. Lengo letu kuhakikisha kama mwenzetu yote anapata janga, nasema janga kwa sababu ndo lugha ambayo rahisi, anapata janga lolote la kupoteza kipato, sisi sote tunasema tumkimbilie mwenzetu. Mwenzetu huyu ameumia, amepata ulemavu mathalan, sisi sote tunasema tumkimbilie mwenzetu. Lakini vile vile mwenzetu huyu akifika uzee sasa, hana nguvu ya kwenda kuwekeza, hana nguvu ya kwenda kuchimba, hana nguvu ya kufanya biashara yoyote iwe kubwa au ndogo, basi pale tunasema sasa tunaanza kukupa pensheni mpaka Mwenyezi Mungu anakuchukua. Kwa hiyo hii ni haki ambayo kimsingi ilikuwa haijafika kwenye kundi hili maalum la wajasiriamali. Kwa hiyo serikali imeona ni vyema sasa kutoa hii haki na sisi tuwe na usalama, tuwe na security, tuseme tukifika umri ambao hatuwezi na kufanya kazi, basi NSSF itatukimbilia, lakini tu pale ambapo sisi tutakuwa wanachama na tutaweza kufanya uchangiaji. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mwanachama wa NSSF ambaye anatoka kwenye kundi hili la kwanza, anatakiwa kwanza tumjue shughuli zake anazozifanya. Ni vyema sana kwa sababu huu uwezeshaji ambao unaweza kuingia kwenye mfumo wa serikali, utachagua NSSF na utaweza sasa kuwa unajichangia mara kwa mara kwa kutumia ile namba ambayo tumekupatia. Lakini si hilo, sisi tunasisitiza sana mwanachama aweke akiba iliyo nono, kwa sababu unapofika pensheni akiba yako ndio itakufanya upate pensheni kubwa. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuongeza 20,000 kila mara, basi tunasisitiza ufanye hivyo. Lakini lingine ambalo la msingi zaidi ni kuhakikisha unakuwa kwenye mifumo ya wenzako kwenye vikundi, kwa sababu pale kuna namna nyingi ya kuwezeshana. Leo hii unaweza wewe ukakosa 20,000, lakini wanakikundi wakaamua kukusaidia kutimiza ule wajibu wako wa 20,000 wa kuchangia, na wewe uweze kuwa pensioner bora, lakini uweze kupata pia mafao mbalimbali ambayo yanatolewa na NSSF. Si hilo tu, NSSF itatoa pia mikopo kupitia wenzetu wa Azania. Tuna mikopo kama ambavyo umetuona tuko kwenye utatu, lakini na VETA pia wangekuwepo hapa. Tunasema wale wote ambao wako tayari wameshajiunga kwenye kikundi, basi mikopo hii itatolewa kupitia benki ya Azania kwa kuanzia, na lazima wajitanabaishe, wajipambanue wanataka nini. Amesema hapa mheshimiwa rasmi, samahani, kwamba tayari kuna wenzetu walishajiunga, wametengeneza kiwanda cha kutengeneza toothpicks. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uchimbaji huu tutatengeneza makundi mengi bora ya kuweza kupata mashine zilizo bora kupitia hii mikopo ambayo inatolewa kati ya NSSF, Azania, SIDO na wengine.
Asante. Kwa jina naitwa Lulu Mengele, ni meneja uhusiano Elimu kwa umma, Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF. Leo NSSF tumekuwa na siku maalum kwenye maonyesho haya ya tano ya madini. Lengo kubwa ni kuendelea kuongeza uelewa wa sekta hii ya hifadhi ya jamii, kwani mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018 yanatutaka sisi NSSF tuweze kuwafikia wananchi wote waliokuwepo kwenye sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo leo tuliona tuitumie hii fursa kutoa elimu, kuwakumbusha wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli zao wenyewe waweze kujiunga. Na kwa kweli sisi NSSF tumefurahi sana leo kwenye mkutano huu. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, watu wameweza kuitikia, na sisi NSSF tumeitumia hii fursa kuweza kuwapa elimu, kuwakumbusha kwamba ili mwanachama uweze kuwa hai lazima uchangie. Lakini pia vile vile tumeendelea kuwakumbusha huduma mbalimbali ambazo mfuko unatoa. Sio lazima mwanachama aweze kutembelea katika ofisi zetu, anaweza kule kule alipo akapata huduma mbalimbali. Kama yeye ni mwajiri, anaweza akapata huduma kwa kutumia mifumo yetu ya mwajiri au inayojulikana kama employer portal. Lakini pia vile vile mwanachama tunaendelea kumkumbusha yule ambaye ameajiriwa kwamba anaweza katumia simu kwa njia ya SMS, kwa njia pia ya smartphone, anatumia njia mbalimbali au kutumia kompyuta kuweza kupata taarifa zake. Kwa hiyo hiyo inasaidia nini? Inasaidia kuendelea kuongeza ubora wa huduma, kwa sababu kama mtu akiona kwamba kuna utofauti kidogo wa michango, inakuwa rahisi sana kwa mwajiri au kwa upande wa kwetu kuweza kurekebisha. Kwa hiyo hii ni fursa kwa NSSF tu katika mkoa wa Geita tukiwafikia wachimbaji madini wadogo wadogo, kwa sababu wao ni sehemu ya wanachama wa NSSF. Lakini pia vile vile tunatoa elimu mbalimbali kwenye mabanda letu la NSSF. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa mtazamaji au ambaye unaonisikiliza, utumie fursa hii. Leo uko kijana, lakini wote tunajua kwamba ujana ni maji ya moto. Kama ukianza kujiwekea akiba ya hifadhi ya jamii kupitia mfuko wa NSSF, utakuwa una uhakika wa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo karibuni wote wa wananchi. Hata tukimaliza maonyesho hayo tutakuwa katika maeneo mengine mbalimbali, lakini tuna ofisi Tanzania bara zaidi ya 65. Yote hiyo ni kuendelea kutoa huduma bora. Lakini pia vile vile NSSF tunawakumbusha pia wanachama wanapotembelea kwenye ofisi zetu, huduma ni bure, huduma hazinunuliwi, huduma hazihitaji kwamba mtu akuonee huruma ili upate haki yako. Huduma ni haki yako. Karibuni wananchi wote tuweze kuwahudumia. Asanteni.